Kama hiyo ndio menu yenu.
Umeona aje?
Ah, basi mme upgrade.
Eh?
Ah, mme upgrade.
Unajua tulikuwanga international. Sasa tuko five star.
Eh. Unajua sasa hizi mtu anaweza kula hapa breakfast, lunch, supper.
Ndina, inaitwa Ndina.
Eh? Hey. Ah, mme upgrade. Mko mpaka na lasagna.
Inaitwa Lanzinia.
Lakini mtu aliandika hii menu, nani alimfanyia interview?
Actually, the same person mwenye ameandika hii movie ni yeye aliandika tu hiyo.
Uongo.
Ukweli.
Chibusi. Okari 35. Okari ni nini?
Ungali. Unajua wewe ndio uelewi hii lugha ene ya ni sheng.
Geteri 30.
Unaona kama ni sheng, mtu mwenye ajui ataitisha hiyo kitu kwa sababu amesikia ikivutia, ikiwa lugha inavutia. Kwa hivyo hiyo ndio sheng.
Sawa basi, kama ni the same person, basi evolution ijaisa. Bado binadamu wana evolve.
Hiyo inaitwa vintage gold.
Okay, niletee lasagna.
Lanzinia.
Eh, endo niletee lasagna.
Nikuletee na chai ama ulikuwa unaitaka ikiwa na nini?
Gima na maji moto.
Maji moto.
Eh.
Ni sawa?
Sukuma. Yai yai. Juice.
Oh, yeah.
Nani? Ule, ule. Ule.
Ah, Chamasute.
Ndio.
Eh.
Sasa?
Hivi sana, yes.
Oh, unafanya?
Eh. Na kuna mizigo nimewekewa pale na gari ndio nasingisha pole pole. Eh, makabeji na maviazi.
Oh. Hapa, okay.
Si unajua sinakujanga leo.
Basi nafika anga leo.
Eh, wacha nimalize kuzichukua alafu ndio eh.
Ah, oh, ngoja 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 kwanza nataka kukuelezea kitu nimepewa.
Okay, ni nini? Unajua
No, sasa ukienda kuchukua vitu hizo makabeji ni maana zaidi kushinda order ya customer.
sasa order ya customer na ninachukua makabeji na maviazi, nisipochukua atakula nini hii customer?
Yeye hataki kukula cabbage na potatoes.
Na anataka aje?
Okay, hapo kwanza wacha tu nikwambie kweli mimi haki mambo ya hoteli saa zingine inanishindanga because sasa ile order yenye nimeitisha mimi sijawahi kusikia, lakini unajua wewe uko jikoni unajua.
Oh. Okay, customer ameitisha nini kwa sababu umeanza maneno mingi mingi?
Anataka kokiteli.
Kuku
Not kogo, kogo ni kogo wetu wa nyumbani, kokiteli.
hapo kuna ngoti na hiyo ni mbuzi. Kuna mbuzi hapo na kuna ile mkia ya mbuzi. Sasa anataka mkia ya mbuzi hata hainanga nyama hiyo, sasa anataka ya kitu gani?
Sasa hiyo ni ya kwanza. Wewe mimi nakwambia, kwa hizi mambo za menu za hoteli ya Vitimbi inanichanganyanga by the way. Kuna kitu ingine tena anataka. Anataka rosemary chicken masala.
Ah. Okay. Rosemary mwenyewe hatumjui. Mimi sijui mtu anaitwa Rosemary. Hii chicken kuku ya Rosemary tunatoana wapi nayo? Alafu anasema chicken ya Rosemary nayo tuende hasara. Sisi tunatengenezanga faida, sio hasara. Hizo ni vitu ambazo hatunanga.
Mimi sasa enyewe umeexplain vizuri lakini mimi sijui.
Na kama pia Chamasunte mara mingi sana msikuwe mnakuja hapa kunitisha vitu asieleweki juu mumezoea. Mara sijui mumeleta za pwani, sijui mumeleta za wapi, za Mozambiki, za Zambia.
Unanipigia kelele na mimi kweli hizo ni vitu zenye nimeona kwa menu na tena customer pekee ndiye ameona. Iko kwa namba 5. Cocktail iko kwa namba 5. Cocktail. Alafu hiyo namba 6 ni hiyo chicken masala hiyo rosemary sasa.
Oh. Namba 6 tunakuanga matumbo mix.
Ni masala rosemary.
Iko kwa menu hiyo, kwa menu yetu.
Oh, iko kwa menu mimi ameniambia tu ni na sasa customer hawezi kuwa wrong.
Hai, enda mwambie Rosemary ya sisi hatumjui, aende akimtafuta polepole. Wacha nichukue.
Shauri yako, shauri yako bora nimekuambia.
Number 1, viazi kalai. Number 2, samaki wa nazi. Number 3, sha W na R. W R na R ma. Sha.
Matus.
Ah. Njakambamba.
Matunge.
Karibu.
Asanti.
Eh, niko sambamba.
We iko sambamba. Ehe.
Umepotea?
Napotea namna gani? Kwani nilisikia nikitangazwa?
Hapana, unajua wewe ni customer. Kwa hivyo ukikosa kukuja hapa siku mbili inakaa kama miaka mingi sana.
Eh. Ah, mimi iko. Sasa Matunge sina time. Kuna mahali nakimbia. Fanya namna hii. Letea mimi
Hapana, usione. Huku mambo imebadilika. Unasoma hapa, unasema namba na tunakuletea.
Matunge. Yaani mumebadilisha menu.
Si ndio?
Like, let me ask you. Lakini sasa munaona sasa nyinyi mko staarabu sana. You've changed from kuandika na maka kwa ukuta, mmekuja kuandika na chalk kwa blackboard.
Hapana, hii sio blackboard. Blackboard ndio ya sukulu. Hii ni menu board.
Sasa wacha tu niulize wewe. Uko na hakika hii vitu yote nyinyi iko naye kwa hiyo hoteli?
Of course.
Eh?
Kila kitu unaona hapa iko.
Matunge. Hiyo hoteli yenu ile saa 5 hakuna chakula ile imeiva hapa, hii vitu yote itapatikana hapa.
Unajua nyinyi mtu kama wewe umezoea haka kambali kenyu kandogo ka Lake Victoria. Hii vitu unaona hapa imetoka mbali kubwa kama Indian Ocean. Hiyo maji na
Ngoja, ngoja, ngoja Matunge. Number one, don't ever call Lake Victoria kabahari kadogo. Do you know Lake Victoria is the second largest freshwater lake in Africa?
sasa
Unaita kabahari kadogo namna gani? Nyi kwenu iko bahari?
unajua sijaongea kwa umbaya by the way.
Eh.
Mimi kitu niliambiwa na ile true story by the way, ile maji ya Mombasa ya Indian Ocean.
Eh.
Wewe unajua ikitoka asubuhi, mchana ikitoka asubuhi inarudi jioni.
Ah.
Na ikirudi inapita Misri, inapita Kamerun, inapita Moyale, Dubai, inarudi tena Kenya.
Ah. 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 Ah.
Na ikirudi ndio inakuja na hii vitu. Sio zilonglesin. Hii ni kitu inaenda aje? Stagnant.
Eh.
Stagnant water. Kwa hivyo unaona vitu kama nini?
Matunge.
Number 7. Biliani rice. Unaona tunakupea. Hii ni kitu imekuja na mbali, kwa hivyo unaona tunakuletea.
Sasa huko sio hii kitu yote iko hapa. Mimi najua hii tu ni uongo tu ile ya kutaka kukacha macho ya customer.
Hapana, hapana.
Ah, hii ni kuenjoy tu watu, hakuna kitu itapatikana hapa.
Hapana, kwa nini tu enjoy surely? Unajua hata mbalambala kubwa inaanzanga na mbalambala kandongo. Na hata mama yangu aliniambianga kitambo kabisa, akaniambia akatunge, hata watu wenye unaona wako na ngali. Ile siku walianza kununua hiyo ngali, walianza na pole pole, wakaanza na taili.
Ah.
Mtu akakaa akasevu akanunua nini? Kifunguo. Ni kama hata wewe uanze kuoana sasa, unajua utafanya nini?
Ah.
Kwanza unanunua kitanda, unanunua kasitofu, unaenda motongi, hivyo tu ukipanda panda.
Ah. Mimi najua hii vitu yote imeandika hapa. Hakuna ile kitu itapatikana. Na kama ni uongo basi fanya aje? Surprise me with anything. Leta one.
Hatuna hiyo inaitwa surprise.
Mbona hauna heshima? Mimi nimekuwa pale kwa barabara naongea na mtu. Huwezi kungojea nimalize kuongea naye kwa naongea naye ndio uje unieleze shida zako. Unaanza kuniambia maneno mbele ya mgeni hata una haya. Kwa nini hauna heshima wewe Chemasunde?
Pole basi.
Pole basi ya nini? Sasa ile umefanya makosa. Hebu nielezee ile kitu ulikuwa unanielezea mimi.
Mimi kusema ukweli tu nimekasirika sana.
Umekasirika una nini we mgonjwa?
Mimi si mgonjwa, ni zile mambo ambazo zinaendelea kwa hiyo hoteli ambazo zinanikasirisha. Nasikianga ni kama naweza lia, naweza kufanya nini, mimi nimeshachoka choka haki.
Na kama umechoka si uende nyumbani uache kazi, si lazima ufanye kazi hapa. Kwenda kapumzike nyumbani.
Sitaki kuenda nyumbani Mateni, sitaki kwenda nyumbani, ni mambo ya hoteli. Kusema ukweli ni kusumbuliwa nasumbuliwa. Mara naenda huku kwa customer, customer anaanza kunipigia kelele, ananiambia niende kule jikoni. Nikienda kule jikoni pia yule matope anaanza kunipigia kelele. Nikikuja hapa katikati ya barabara naanza kulia peke yangu kwa sababu unasikia vibaya, kila mtu anielewi, kila mtu ananipigia kelele.
Unataka nini?
Ah, kama basi Mate ushiki, wacha nikuongeleshe kabisa. Mimi nimechoka kwa na the problem ni mambo ya menu. Hii menu yenye umeleta, it is a big problem. First of all, nakwambia customer anaitisha ile chakula iko katika menu kabisa, ndio hii anaona ni hiyo. Alafu lakini
Wewe Chemasunde, ongea kitu nitaelewa. Usianze kuongea ukishikanisha maneno ni kama sijui umemeza nini. Mbona unaongea haraka haraka hivyo? Huwezi ongea kitu mtu aelewe.
nikukasirika basi, pole. Ni the problem ni wewe.
Mimi nimefanya makosa gani?
Wewe hii menu ambayo umeleta umekosea. Kusema ukweli hizo si chakula sasa zitatoka wapi?
Hizi menu chakula customer akiitisha nikienda kwa Matope hizo chakula asiko. Hatuna hizo chakula kwa hoteli na hajui hata kusipika.
Chemasunde, menu iko pale pale inakuaga. Na sijabadilisha kitu yoyote. Na kama ni chakula, Ole Matope iko na kila kitu jikoni. Yeye ndio anajua ni chakula gani ya customer anataka na ile hataki. Sasa ukija kuniambia hapa ati mimi nimebadilishia wapi?
No. No, no.
No, no ni nini sasa?
Akerere.
Ala.
Mbele ya nani? Akerere mbele ya mchanga. Ni uongo. Hakuna hizo chakula kwa hoteli. Hizi nimemuuliza mara mingi hizo chakula asiko. Ni wewe umeleta menu ambayo haieleweki. Tafadhali irudishe ile ya kitambo.
Mimi ndio sielewi ama ni wewe ndio hauelewi Chemasunde? Wewe ndio hauelewi kazi yako. Na mimi naona tutakosana na wewe Chemasunde.
No, wewe ni kusahau ndio umesahau. Menu ile iko sio. Hakuna hizo chakula, please mate toa.
Chemasunde. Kama hauelewi kazi, muelezee manager akuelezee. Sio lazima upoteze wakati uje mpaka hapa ofisini kwangu uje unielezee maneno haieleweki. Tumeelewana? Hebu toka uende kaendelee na kazi yako huko. Sitaki maneno nyingi.
Sawa basi. Yaani nimekuja kabisa nikuelezee ile shida ambayo iko alafu wewe unakataa kusikiza na nimekuelezea kwa upole.
Nasikia nini na ni upuzi mtu hebu toka nje uende.
Sawa, nimekuelewa.
Toka Chemasunde.
Sawa.
Hala.
Ole Matope. Ole Matope. Unajua akili sio vyombo vya wageni ati uweke ukoche mpaka siku ile wageni watakuja ndio utoe. Tumia akili kila wakati wewe.
Huwa unakosea. Najua saa zingine jisikilizange ukiongea. Unajua kuna vile mtu wanza mtu habari ya leo ndugu lai, ero habari leo unaendelea aje? Hii mambo ya kukuja umeanza sijui akili sio vyombo vya habari, unataka vikuwe vyombo gani? Hivyo ndio mtu anaongeleshanga mwasage.
Lakini kwa nini Ole Matope basi? Unajua ni vile wewe ulikuwa umenipandisha. Kwa nini watu tunaenda kaskazini?
Basi hiyo level unaongelea sasa ni mzuri, tunaweza wasiliana. Ehe.
Ndio nauliza, kwa nini sasa tunaenda kaskazini, wewe unaenda kusini? Unajua ni vizuri ukiona watu wanaenda kaskazini, uende na wao kaskazini kuliko urudi na wewe kusini. Unajua haya maisha ni kama lile yule Matope. Ukipatiwa kijiti, patara uende mbele, unarudi nyuma.
Okay, no, sikuelewi sana lakini najua uko na makosa unanisapotia. Makosa yangu ni gani? Makosa yangu ni gani?
Kwa nini Ole Matope unanituangusha kusema ukweli? Chakula inaitishwa hapa, unasema hakuna. Wewe Ole Matope si ulisema unajua wewe ni mpishi hatari.
Na ninajua sana kabisa.
Why? Why? Mbona watu wanaitisha chakula wanasema hakuna?
Okay, kama hakuna nitatoa wapi? Tuna unajua kuna vitu mnaitisha hapa ni kama kunijaribu akili yangu. Okay, wewe ukikuja kuitishwa hapa tunausanga rosemary.
Sasa rosemary nini si ni maharagwe?
Sisemi rosikoko.
Oh.
Kuna maharagwe yanaitangwa rosikoko.
Oh, kuna nini?
Na kawairimu.
Hapo sasa kama ni hiyo alikuwa ameitisha
Rosemary.
Rosemary, si kuna huyu mama anausaka cabbage pale kwa soko.
Ehe.
Ungechukua picha yake. Labda huyo customer anataka akikula anaona nani? Picha ya Rosemary. Hivyo tu.
Na hii gotel naitishwa naye anatoka wapi?
Hoteli.
Gotel.
Ah, sio ni rahisi. Hiyo inamaanisha go, teli, go, teli. Yaani you go and teli.
Kwa hivyo
Uende ueleze. Ole Matope nakwambia duniani ni kukua creative. Uwe mbunifu. Bunifu ni kwamba babu zako kama wangegundua hizi mavazi, ungekuwa saizi unatembea uchi. Ungekuwa na manguo, babu yako wakaona ni vizuri, waesi ka nini hivyo bila manguo, wakatengeneza manguo. Hivyo ndio mtu anakuwa.
hawezi tembea, alikufa.
Sisi nasema sasa si aliacha amebuni mambo ya manguo. Sasa wewe na wewe sio kukaa tu hivi ati oh, you go and tell. Wacha kukuwa mtu ambaye hasikanisi kila kitu. Simple. Wewe wacha tusisumbuane.
Na hii wanaita lasanye.
Si unakusanyika kama ni nyasanye sanyana.
Oh, customer, karibu, karibu bila at hoteli. Karibu kiti. Ama unataka utaketi kwa hii ingine?
Siketi.
Customer. Excuse you. Na kwani unalia?
Mtoto wa kiume mimi naweza lia kweli?
We ni mtu mzima, we sio mtoto na mundu mwima wewe jau.
Mtu mzima mimi nitalizwa na nini? Nini itaniliza mimi mtu mzima?
Unajua customer, kama uko na kashinda tu unasema tu tunasaidiana kutatua. Excuse you. Customer. Unajua naanza kukusaidia.
Mbona mimi shida ndo zinaniandama mimi? Mbona mimi?
Unajua mashinda iko kila na kila mtu na kila mahali.
Jirani yangu Kazungu, tangu nije Nairobi shida zinaniandama tu. Mke wangu alienda. Sasa leo naibiwa. Wewe kama uoni?
Kwa hivyo Kasungu alichukua bibi yako. Na wewe bado ni mwanabiashara.
Nimeibiwa.
Basi keti tu nikusaidie. Keti tu customer, mambo ni kuongea.
Mimi sijisikii kuketi.
Hapana customer, kaa tu ndio tuweze kutatua hii vitu kama watu.
Huu mtaa una wezi.
Customer, achana na unajua umekuja wapi? Hotelini. Unajua ungeenda polisi wangekuweka nini? Pingu.
Pingu.
Si ndio? Ungeenda hospitali wangekufanya nini? Drip ama nini? Sindano. Lakini umekuja wapi? Hotelini.
Mtanichoma.
Hapana, tuko wewe na wewe. Hatuwezi kukuwa sio mama. Kitu tutafanya nitakuserve. Na saa yenye unakula uniambie ni nini ilikufanyikia kwa biashara yako. Ti sawa? Ulikuwa unataka nikuletee nini?
Mimi
Usiseme, acha nikuje.
Hodi hapa.
Karibu.
Nimeona mna upgrade na mkianza ku upgrade, mtembee na mtu ana upgrade kama mimi. Family menu. This one was brought by the Italians huko Italy. Walikuwa wanatumia the family menu. Sequential menu. Hii ni ya sequence. Yaani first course, main course, third course ndio hii hapa. This one. Hii unaweza funga kwa koti. Ukifungia mtu kwa koti, akifanya hivi anaona buffet. Akifanya hivi anaona breakfast. Akifanya hivi anaona lunch. Yes, this one. Yes.
Nakuulizaje?
Yeah.
Wewe ni binadamu aina gani? Mbona umeingia hata hujanisalimia, hujaniambia wewe ni nani, unaanza kunielezea hata vitu sielewi.
Oh, sorry, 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 sorry. My bad. Doctor, engineer, Professor Onjeri. Hata hii ni type ingine ya menu, inaitwa catalog menu. See, catalog menu. Na hata kama sio hivyo, unaweza tumia simu. QR code una scan, unatumia mtu ana scan tu. Yes, QR code ya kuscan. Grab this opportunity.
Mimi kusema ile ya kweli, kuna mtu amekutuma uje hapa kunielezea hii maneno?
No. Nimejileta, nimeona mna upgrade. Fanya haraka haraka kama una upgrade ukiamua ku upgrade, fanya haraka haraka na it's very cheap.
Tafadhali mimi nakuomba, mimi saa hii siko ready. Nikiwa tayari utaniachia namba zako za simu, nitakupigia, lakini sio saa hizi.
Na sio expensive. Ni very cheap. 3.5 million.
Si nimekwambia siwezi? Kwani unielewi?
No, nipatie hata 1 million tu.
Ya kazi gani?
Si down payment. Si ndo nikuwe nikijua na kungojea.
Hapana. Nimekwambia siko tayari. Nikiwa tayari nitakupigia simu uje. Lakini kwa sasa tafadhali tusameane, niko na kazi mingi nataka kufanya.
Okay. Let me go to the competitor. Hautaki? Haya. One last chance. Okay. Uta regret. Nabii atambuliki kwao.
Customer. Surprise!
Mwe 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 menu.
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 Number 1.
Number 1.
Viazi karai.
Viazi karai.
Number 2.
Number 2.
Samaki wa nazi.
Samaki wa nazi.
Ngoja. Number 3.
Number 3.
Shawarma.
Hizi juangi lakini.
Umepanga kunimaliza.
Na mautamu.
Utamu gani?
Ya hii ya our new man.
Wacha wewe. Hii ubao si ni wangu.
Hii si ubao, hii ni menu.
Hii ubao mimi niliandika mwenyewe, nilinunua hii.
Ubongo, uongo mtupu. Hii imeletwa na our esteemed manager, our new menu.
Manager. Niliambiwa aloiba vitu zangu alikuwa ni mtu amevalia shati ya manjano, surupwenye ya kijani kibichi na viatu vya mwalimu jini.
Purupwenya na mwalimu chini zimefanya nini?